Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Ahbab alkaram, ndugu zangu, kwanza awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma naye ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekusudia kutoa faida ya mti mmoja na faida moja. Yaani nimekusudia nikupe mti mmoja alafu pia vile vile na faida moja. Na nikizungumzia mti huo mmoja, maana yangu ni kwamba pia watu wawe na ilmu za miti. Unajua ilmu ya miti pia ni ilmu ambayo ipo katika ulimwengu tuliokuwa nao. Mababu, mabibi, kadhalika vile vile mashehe mbalimbali, wana wazuoni walikuwa navyo katika hizi ilmu za mimea. Nitakupa mfano mdogo hapa. Tuna kitabu katika mkono. Kitabu hiki kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Masiyya fi Ilaji Al-Amrad Al-Asabiyya Bil A'shabi. Ni kitabu ambacho kinazungumzia kutibia maradhi mbalimbali kwa kutumia mimea. Kwa hiyo utakuta, angalia ukubwa wa kitabu hiki, namna kurasa zake zilivyokuwa nyingi, lakini mwanachuoni kakaa anaelezea kila mmea, mmea huu unatibia hili, mmea huu unatibia hivi, ukitaka kujitibia jitibia hivi. Zote ni juhudi za wana wazuoni. Na mimi naamini yako mambo mengi yameandikwa na yako mambo mengi hayajaandikwa. Kwa hivyo, kwa maana ni kwamba yawezekana ukibahatika ukiyapata pia vile vile yanaweza yakakusaidia. Sasa basi, huu mti ambao nakusudia mimi nikupe faida nayo ni mti ambao utatibia tatizo la kuchukiwa. Kuna maradhi ambayo ya kuchukiwa ambayo ukipimwa hayo kwenye kipimo haionyeshi kwamba wewe si unaumwa kuchukiwa. Sawa, ila wewe mwenyewe ulipo hapo utajiona kabisa una tatizo la kuchukiwa. Unachukiwa na watu, mke anakuchukia, watoto wanakuchukia, familia inakuchukia, mtaani watu wanakuchukia, yani wewe unachukiwa bila sababu. Inakwenda hali hiyo mpaka kwa mtu kiongozi unachukiwa, au pia vile vile ukiwa ni mfanyabiashara wateja wanakuchukia. Yani kule kuchukiwa kule kunakuwa kuna kuandama wewe. Sasa ndugu yangu, nimeona nikupe zawadi ya mti huu mmoja, lakini kwenye kitu kimoja. Huu mti una mambo mengi sana na una vitu vingi sana. Huu mti una uwezo wa kumdhibiti mchawi. Huo mti naokufundisha, huo mti una uwezo wa kumtia adabu mchawi, huo mti. Lakini huo mti nachokuelekeza leo katika faida ni namna ya kuweza kuwa na mvuto, kukubalika, kuheshimika kupitia mti huo. Mti huo ni mti gani? Ndio niangalie kwa makini. Katika mti huo utachukua majani. Chukua majani yale yaponde. Ukishayaponda yaweke katika mafuta ya zaituni au mafuta ya alizeti. Baada ya kuweka katika mafuta hayo au mafuta yenye asili ya kumiminika yoyote yale ambayo unaweza ukayapakaa. Baada ya kuweka namna hiyo, kisha utakachokifanya wewe ndugu yangu, katika mafuta yako hayo yatakuwa ni mafuta ya kupakaa. Wewe dada yangu unataka kuolewa, Mungu atakufanyia wepesi. Kaka yangu anataka kuoa, Mungu atakufanyia wepesi. Si unatafuta kazi wewe, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Wewe si umesoma, unatembea na makaratasi mjini na vijijini kutafuta kazi upati, tumia muda. Kwa bahati nzuri ule mvuto utakaokuwa umeupata, hata kama mwili wako una zohari zohari, mazonge mazonge, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mazonge anayaondoa. Huo mti ni mti gani? Huo mti ni ule mti ambao unaitwa mtunguja. Mtunguja ni mti maarufu sana kwa lugha hii ya mtunguja kwa ndugu zangu wa Zanzibar, inajulikana sana kwa lugha ya mtunguja, lakini huku bara wengine wanaita mtulatula, wengine wanaita tura. Sawa, kwa chukua majani ya mturatura. Leo sijakwambia uchukue mzizi, wala sijakwambia uchukue tunda, chukua majani ya mtulatula. Yale majani ya mtulatula yale ukiyaponda, weka kwenye mafuta, alafu pakaa. Ni mvuto mzuri sana na utakutengenezea majambo yako kwa uwezo wa Allahu Subhana wa Ta'ala. Kwa haya machache, ni mimi ndugu yako Sulaiman Ngusura au Maalim Sulaiman Ngusura. Nimeamua nikuelekeze hili ili kila mmoja apate faida na ajue na ajikwamue na tatizo alilokuwa nalo. Ama kwa maswali, maoni na masala mbalimbali unaweza ukanipigia kwa namba ifuatayo 0762664094, 0762664094 au 0716447727. Kama uko nchi za mbali unakusudia kunipigia, anza na kodi namba, maanake alama ya jumlisha 255 762 6640 94, kwa maana ya +255 716 44 77 27. Mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Kwa haya machache, asante sana kwa kunisikiliza. Warahmatullahi wabarakatuh.